Mwanamume una balaa wewe.
Baba yangu mzazi.
Mzima wewe? Mimi nikifikiria huko dunia hii, kila ninapopiga simu, kila ninapoleta barua mwanangu, unazipata lakini?
Baba, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Habari za hapa?
Hapa tuko salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu anatulinda. Ndio kama hivi ulivyotukuta baba zako tunahangaika kila siku kulima miogo, nguo yenyewe kama unavyoona hivyo tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi alivyokuleta mwanangu.
Ni kweli baba. Naona mazingira yamebadilika kweli.
Mazingira ndio kama hivyo, pole alime nani na sisi.
Nimejichokea leo afu nina kazi ya kwenda kisimani. Basi hapa ninaji.
Mimi nakuangaliaga uko tofauti na zamani. Yaani siku hizi nakuona kabisa yani mtu fulani ambaye muda mwingine unakaa unawaza unawaza, yani inaonyesha kabisa una tatizo kichwani. Kama kuna tatizo lolote linakusumbua, kabla kwenda kuambia wale wazee, naomba tuwaeke sawa mimi na wewe, ili mradi tukienda kule tunapeleka kitu kilicho sawa, kwa sababu wale watu wazima. Niambie, kuna kipi kinakusumbua dada?
Hakuna ninachokiwaza kakaangu, wala kinachoniumiza kichwa. Mimi nahisi niko sawa tu, wewe tu labda unanifikiria vibaya.
Unajua kuna muda
Jamani, jana mlionaje kisimani? Maana nimeenda nikakikuta kisima cheupe. Unajua nilikaa. Nimekaa mpaka ninavyokuambia.
Mi binafsi nilienda asubuhi, nilikuta maji masafi masafi. Mimi nimeamka asubuhi.
Ila kwa hilo Tausi nakukubali kwa kuamka tu asubuhi uko vizuri, lakini sio kuwapitia wenzako.
Jamani, unajua kakaangu mimi wewe. Nianze tu kuamka hodi hodi napita kila nyumba, unajua unamsikia? Hata.
We vipi?
Nini?
Ah, jamani nyewe huyu ni mvivu, hata kuongea naona shida, basi nyanyuka. Au jana hujaenda kisimani?
Sitaki. Si nimeenda.
Ehe, ikawaje? Hem, tuambie hali ya jana ulioikuta kisimani.
Ndugu zangu, kumbe mpo mmenyamaza kimya.
Sasa tukajua una mambo yako. Dada. Sisi dada tulikuwa tunajua una kazi zako.
Na kwa nilikuwa naosha vyombo huko wana. Sasa naingia zangu hapo naona watu wanaongea. Ha, nakuja kuangalia kumbe mabesti.
Shikamoo dada.
Maba mdogo wangu mzima.
Tunamshukuru Mungu, sio lazima.
Mimi leo simwamkiwe. Unalisikia hili?
Mjeuri huyu.
Eti siamkieni kama dawa.
Wewe mwache. Hata sikuongea ndo dada yake tu mkubwa mkubwa.
Sawa, najua.
Mimi sijapata.
Sasa kumbe
Nikimpata nitamwambia.
sio kweli.
Au dada unasemaje?
Wewe
Hamna hata ubaya, Tausi mdogo wangu. Yaani hayo mambo ambayo naongelea huyo yalikuwepo zamani. Tena enzi za mababu zetu na mabibi. Enzi hizo ulikuwepo mtu tu anafuatwa. Anafuatwa mzee na ampenda mtoto fulani na binti
Mtaki. Lakini sasa hivi hapa nitamwambia.